Naam, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254. Siku ya leo naweza sema tuko na bahati ya ngekewa, tumefanikiwa kumpata mwanahabari tajika, mwanahabari ambaye pia anapiga picha angavu humu nchini, mwite Tom Otieno. Kwa hiyo tutapiga longalonga za hapa na pale kuhusiana na mishe nzima ya kupiga picha na zile pembejeo ambazo huwa anaweka kuhakikisha kuwa amepata picha angavu. Tom Otieno, inakuwaje?
Na niko asante sana kwa kunikaribisha 254.
Naam.
Ni fursa njema na nimefurahi.
Maisha imekuwa
So far tunaendelea, isipokuwa maisha ni ngumu. Bei ya vitu
imepanda.
imepanda. Hata tukizungumza kipicha, market imerudi chini.
Naam.
But tuna imani kwamba vitu zitapata njia nzuri na tutaendelea vizuri.
Mambo yatajipa. Kuna mtu kule mtaani ama mtandaoni ama Kenya kwa ujumla ama dunia, kwa unajua siku hizi dunia ni kama kijiji, wanaita utandawazi, globalization. Kuna mtu anajiuliza Tom Otieno ni nani na ni mzaliwa wapi ama kitovu cha asili?
Tom Otieno ni Mkenya, kabila lake ni Luo, Nyakach, Agoro, lakini walihama kutoka Nyakach, mababu zake walitoka Nyakach wakaenda Oyugis. Sasa ni mzaliwa Oyugis, karibu na Agoro Sare.
Kwa hiyo we kitovu cha asili yako ni gatuzi la Kisumu, sehemu za Nyakach, eh?
Ndivyo.
Sasa Tom, tukiangalia kwa undani tunaongelea kuhusu taaluma ya kupiga picha. We ni mwanahabari mpiga picha, mara nyingi wanasema photojournalist. Hii mishe ya kupiga picha ulianzaje ama ilikuwaje vile ulikuwa unaanza?
Naweza sema kwamba nilikuwa na bahati nilipozaliwa, nikiwa bado mchanga, ndio katika hali ya kupekua pekua vitu nilikutana na kamera kwa hiyo na nikauliza mzee ambaye ni mzazi wangu, hii ni nini?
Naam.
Akaniambia ni kamera.
Naam.
Na from then akaniintroduce. Nimetoka kwa background ya photography, upigaji picha. Mzee wangu alikuwa mpiga picha na nadhani ni damu. So kutoka nyakati hiyo ilikuwa na interest, nikaanza kufunzwa, but because upigaji picha nyakati hizo hazikuwa na jina nzuri, walikuwa nasema
Mpiga picha ni muone.
mtu wa kupiga picha ni muuni. So mzazi wangu hakuchukulia maanani kunielekeza katika hiyo njia, na nikapoteza interest at some point. Nikaanza kufanya nikienda shule primary school, nilisahau kwamba interest yangu ilikuwa kupiga picha until nilipofika form 2 nikakutana na mwanafunzi mwenzangu ambaye alikuwa na kamera,
Naam. Form 2 hiyo ni shule gani ya sekondari?
Technical High, yeah, gatuzi la Nairobi.
Technical High. Gatuzi la Nairobi.
Mimi ni mzaliwa wa Nairobi, nimezaliwa Jericho, Lumumba.
Naam. Nimekulia huku sana.
Baadaye tukahama tukaenda Breweries, Botela, not Botela, Makadara, kisha tukaenda Avon Botela, baadaye nikaenda Eastleigh Section 3.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Eastlands.
Iwa mimi ni tofauti.
Sasa Tom, ningependa kujua hiyo safari yako ya kupiga picha. Umesema kuwa ulipokea ama ulipata picha kwa nyumba, ukajaribu kumuulizia mzazi imekuwaje, hii ni nini?
Alafu baadaye hapo katikati kuna wakati fulani ukapoteza dira. Form 2 ikakuwaje?
Form 2 nilikutana na kijana mmoja anaitwa Danson Mwaumba. Danson Mwaumba ni mzaliwa wa Taita Ndar. Naye ye pia alikuwa na background same na mimi, lakini yeye mzazi wake alimwelekeza katika photography. So akanirudisha laini. So tulikuwa tunatumia photography kupata pesa za kutimu mahitaji yetu, tofauti na pesa kidogo tulikuwa tunapokea kwa wazazi. So naweza sema hiyo ndio ilinipa motisha ya kuendelea, because hiyo time tunaweza sema kwa sababu ya picha sisi ndio tulikuwa na pesa shule. Kwa sababu sisi ndio tulikuwa wapigaji picha wa wanafunzi wote, na naweza sema hiyo ndio ilirudisha morale. And then baadaye tulipomaliza shule kulikuwa na college ya photography, Kenya Poly Photography Department. Tulijoin pamoja. In the journey mimi sikumaliza sababu nilikutana na photographer mwingine ambaye alidecide kunifunza hands on from America. So by the time wengine walikuwa wanamaliza course, nilikuwa tayari kazi yangu zishaanza kupeperushwa, kuonekana.
Kuonekana. Ulijisije vile uliona kazi yako ya kwanza kwenye runinga ama gazeti?
Well, nilikuwa shocked but sikuwa surprised kwa sababu mentor wangu alikuwa ananiambia kazi yangu nzuri, kwamba alikuwa ananilinganisha na wapigaji picha wa media houses zingine wenye jina,
Walishatengeza.
wale walishatengeza jina. So from then kazi ikaanza kuonekana kwa media. And then I remember swali lako itakuwa ni nilijipataje Nation Media.
Naam. Tunaenda hapo. Hatuwezi sahau.
Okay.
Sasa tuseme kwa mfano vile ulikuwa unafanya huo udambu udambu wa kupiga picha. Kuna wakati fulani kuna mtu ameshakukatisha tamaa. Tuseme vile ulikuwa shule ya primary, sekondari na ulikuwa na huu uchu wa kupiga picha. Kuna wakati fulani mtu ameshawahi kuambia ama mzazi wako akakwambia, wewe sitaki kuona kama una piga picha ama kama uko na interest na kupiga picha, kwa ajili ya kupiga picha ni wauni.
Directly hakuna aliyenieleza kitu kama hicho, lakini mazungumzo yao. Nakumbuka tukiwa wachanga, waliokuwa wanapiga picha mtaani walikuwa wanafanya biashara yao na baiskeli Black Mamba. So
Zile Kodak. Hello, watu wa Kodak.
Kodak. So walikuwa wanatembea wanabisha mlango, wakuulizwa taka kupigwa picha. So picha yenyewe ya kazi ya wapigaji picha haikuwa na sura nzuri.
Naam.
Haikuwa na sura nzuri. Na pia walikuwa kama mafundi wengine walikuwa wanaweza kupiga picha, sijui picha ikachomeka, kwa sababu walikuwa wanatumia ile kidude negative film.
Ile sema sijui negative. Ile film wanaita negative hao.
Ilikuwa ni film ndio ikiproduciwa kwenye dark room ndio inakuwa negative.
Oh, kwa hiyo saa zile wameitoa, saa zile kama kuna light ndio wanasema picha imechomeka.
Yes. Yeah. So wengine because hawakuwa na uzoefu wa kamera then, na wengine pia chombo hichi kilikuwa mgeni, so walipokipata hawakuwa na uzoefu then katika hiyo hali Hata wewe nadhani ukianza kujifunza kuna makosa mengi umefanya.
Naam. I remember wewe ndio umekuwa mentor wangu wa kupiga picha.
Asante.
Mara nyingi kabla nianze huu dambudambi wa uandishi wa habari, kupiga picha, hivyo vitu vingine, kuna wakati fulani nilikuwa naingia Facebook na kumtafuta Tom Otieno. Kwa hiyo nilikuwa naangalia vile ulikuwa unapiga picha, hiyo taaluma ulikuwa unaisukumaje. Hata nakumbuka wakati fulani nilikuwa naingia hadi inbox na kuuliza, mzee, kuna picha umepiga nzuri sana, lakini sasa sijui ni megapixel ngapi.
Asante.
Wakati fulani nikakuuliza, ah bana, mi nina njama ya kuanza kupiga picha, nitapata kamera aje? Sasa wewe ukajaribu kunilead, ukaniambia moja mbili tatu. Kwa hiyo mi nashukuru sana, umekuwa mentor wangu kwa kupiga picha.
Hebu nielezee, nilikujibuje kuhusu uliponiuliza megapixels ngapi?
Megapixel ngapi? Naweza kumbuka uliniambia kwanza, kuna wakati fulani uliniambia the art of photography. Ukaniambia hiyo kitu hata I does not depend on megapixel.
Yeah.
Unaelewa? Inalingana ile mashine unatumia. Kwa maana wakati fulani unaweza pata kama mtu yuko na mashine nzuri, lakini sasa ile skills hana. Unaelewa? Sasa hapo ndio sasa nikaanza kujua ya kuwa kumbe picha si megapixel tu, inafaa upige zile picha ambazo zinapeana ujumbe fulani.
Bado nitasimamia hiyo kwa sababu kuna picha zilipigwa 1915, 1920 hadi saa hii ukiziona ni picha nzuri, zina ujumbe, picha iko na ustadi, the way imefremiwa, but kamera ilikuwa na megapixel then.
Naam. Ziko na ujumbe fulani. Sidhani.
And then kuna picha my mentor and my favorite photographer, Steve McCurry, alikuwa anatumia 20.
Yes.
Hizo picha zimestand mpaka wa leo, megapixels chache sana, I think less than 6, yeah, but picha yenyewe ukiona nzuri.
It is communicative.
So first of all, upigaji wa picha si kamera, ni mpigaji picha. The way ana relate na subject yake kwanza, anaform hiyo picha kwenye akili, then framing na kila kitu, then from there ndio utatafuta tool ya kuku-aid kupiga picha. Kwa sababu wengine wanasema nikiwa na startup camera, like sasa sisi wapigaji picha wazoefu, ukinipa simu yako itapiga picha nzuri The only thing itakuwa shida ni kwamba kitaka kuenlarge.
Naam. Nzuri. Ile clarity na whatever hivyo vitu vingi
Yes, but kwanza upigaji picha iko hapa.
kwa akili.
Yeah. The moment umejua kupiga picha, then the rest will fall into place. Kamera yoyote utapewa itaweza kukusaidia.
Naam. Kuna hizi picha ambazo zinapigwa mtaani na hao masharobaro, hao vijana vijana mtaani. Unapata kama ni mwanadada fulani amepigwa picha nzuri, clarity nzuri, unapata kama watu wanamsifia, wanasema ah, hiyo ni nzuri. Lakini ukiangalia vizuri ile art of communicating, kutoa message haipo. Sijui wewe huo unajihisije pale ambapo unaona picha kama hizo na watu kuzisifia, ijapokuwa ukiangalia vizuri hamna ujumbe ambao unafikishwa pale.
Ni sawa na maisha. Unapotembea
Naam.
mahali haujui, huenda ukapotea.
Naam.
Huenda ukapotea. Ingawa utafika mwisho wa safari, lakini utakuwa umetumia njia ndefu, uchovu utapatikana. But kama unajua mahali unaenda, utaenda direct. Barubaru vijana wa saizi wanapiga picha. Hata ukiangalia kwenye mtandao, mimi naweza drop picha yangu na iwe na likes kama 5 peke yake. Unfortunately or fortunately, hizo likes 5 ni nzito kushinda likes 1000 za wale vijana, kwa sababu ukiona zile likes zangu na wale watu wamelike ni watu wa Giants in the industry.
Wako na impact hiyo.
So they know, wanajua ni nini wameona. Now tukirudi kwa hizi picha zao, picha zao ni nzuri kwamba there is clarity, then kuna kitu mtandao imeleta presets, then inafanyiwa kazi, inafanyiwa ufundi kabla hii.
Ufundi.
So hiyo inaonyesha kwamba si ile picha aliyopiga, si original, hii ni kitu ingine tofauti na picha.
Si original. Kwa ajili wameadjust saturation, hue, sijui exposure, brightness, vitu kama hivi.
For example, tunazungumza picha, unataka kupiga picha ya mtu ambaye yuko katika huzuni, amefiwa, kuna mood yuko nayo mahali amekaa, because naturally hakuna lights za artificial. So ukifika pale alafu umeweka artificial light zako, tayari umepoteza ile mood, mvuto umepoteza. Hii picha ni flat, itakuwa sharp but it doesn't, haionyeshi ile mood. So picha zetu zote zile tunapiga saizi hazinivutii mimi, hazinivutii, ila nawashauri kwamba waanze kuangalia wapigaji picha maarufu duniani, picha zao zinakaaje, messages wanasendaje, then from there watakuwa wanaelewa, kwa sababu picha zetu tukipiga sasa sisi tofauti na kuna picha mara kadhaa, kuna picha za news, kuna documentary ambayo zina documentary, sijui nisemaje na Kiswahili, documentary photography.
No.
Then kuna picha za combat kama sahii Israel na Hamas wako katika vita. So kama mpigaji picha umejipata pale, wewe una uzoefu wa lights na nini na nini, so utapata umepotea, utapata umepotea.
Hapo utakuwa umepoteza dira.
Eh?
Sasa tulikuwa tunasonga hapo, nilikuwa nataka kujua tuseme ile hali ya kupiga picha kama tuko kwa riot. Huo unaanzaje? Kwa unajua riot ni kitu ambacho ukiangalia kwa undani unapata kama haujui itaishaje ama wakati ambao shughuli kama hiyo itaisha. Sasa sijui sasa kwa mfano kama wewe umetumwa vile hapo mwanzoni ulikuwa unafanya kazi na Nation Media Group ama watu wa NTV, tutagusia hapo. Nilikuwa nataka kujua Nation Media Group, nilikuwa nataka kujua wewe ulikuwa unajipangaje kuingia kule uwanjani kama kuna riot na kupiga picha ama kama kuna hafla fulani ya kisiasa na wanasiasa wako pale, watu wanapambana, vitu kama hivi.
Nation Media Group. Nashukuru kwa hilo swali. Mimi ni mmoja wa wapigaji picha waliohusika katika vita ya Kenya 2007 2008 post election violence, ambapo tulitoka na kitabu inaitwa Kenya Burning.
Post election violence.
Hizo ni picha, tulikuwa wapigaji picha wachache ambao walikuwa na walienda ndani ya uwanja wa vita. So naweza sema mimi ni mmoja wa wale walikuwa lucky, kwa sababu vile nimekuelezea, mimi ni born and bred in Eastlands and machafuko hayo yalifanyika sana area ya Eastlands. So nikiwa nimezaliwa Eastlands, roots zangu katika mitaa tofauti tofauti ilinipatia advantage. Kwanza najulikana, ya pili ni kwamba nina umtaa, najua lugha ya watu wa mtaa,
No. Vichochoro pia.
najua vichochoro. Nikifika mahali nione vile wananiangalia, najua vile there is a time tulikuwa Huruma, then kulikuwa kubaya sana.
No.
International media walikuja, watu wengi sana. But mimi peke yangu ndio nilikubaliwa kuingia ndani ya estate. Wengine walifungiwa wote, wakasema wa photographer ni Tom. Mimi peke yangu ndio niliingia. So Tom peke yake nilikuwa naingia, narudi na picha na share.
Peke yake.
Then from then kitu tunafanya before tuende kwa conflict area, you must know naenda wapi, wale vijana wanatumia silaha gani ama wamebeba nini, ni kina nani, yeah? So nilikuwa na make contact before nifike pale, nawaelezea kwamba kesho nitakuwa mtaani kupiga picha, wananiambia karibu.
Naam. Naam.
So it's something lazima uprepare before.
Sasa kuna wakati fulani umeshawahi jipata kwenye machafuko ambapo umepoteza vifaa vyako vya kikazi kama kamera?
Mara mingi, si mara moja.
Ilikuwa tu hapa Nairobi hapa
Nairobi, mahali pengi. Hata juzi, less than 3 months, maandamano Wednesday, I think.
Yeah.
Maandamano Wednesday, nilipoteza kamera.
Pole.
Yeah. But nikiangalia wale walinyang'anya kamera, huenda ikawa ni watu wa serikali, walinda usalama, kwa sababu tunawajua ni kina nani, tunawajua. But sikufuatilia ni kwa sababu yale yote nimeweza kupoteza kwa hii muda, hakuna hata moja nimewahi recover. So nikinyang'anywa, sema tu Mungu saidia, nyingine itakuja.
Na kuna wakati fulani umeshawahi kuwa confronted na mwanasiasa yeyote ambaye anasema kuwa kuna habari fulani ambayo umefikisha kwenye chumba cha habari ama ni picha ambayo umepiga, kama mimi siko katika hali ambayo inaruhusiwa na jamii, lakini umeifikisha pale wakachapisha, imekuwaje?
Wow. Kama kuna mtu ashachapwa, sidhani kama kuna photojournalist ashachapwa kuniliko.
Ameshafanywa ufundi.
Sitataja kwa majina, lakini kuna nyakati wahuni walitumwa penye ofisi za Kisumu with one mission, to kill.
Tukio.
To kill.
Na target alikuwa TOM OTIENO.
Target alikuwa ni mimi, sababu ya story nilikuwa nimefanya ya miwa na sukari. So walipokuja ofisini,
Na
tuseme yule Mungu anafanya kazi yake. Mimi ndo alikutana na mimi wa kwanza. Walikuwa na expect maybe huyu TOM OTIENO ni kulingana na story zile anafanya ni kibonge la mtu ama mzee fulani.
ni bonge la mtu. No.
So walipokutana na mimi wakaniuliza wanamtaka TOM OTIENO nini, na vile niliwaona walikuwa ni wahuni. Nikauliza mnamtafutia nini? Alifanya story mbaya, so mnamtaka? Nikamwambia hayuko, lakini atarudi saa 7.
No.
Mimi pia vile nimesema tumezaliwa mtaani, nina marafiki kwenye security na polisi. So nilipojua hivyo nikawapigia simu. So saa 7 tulikutana na jamaa na tulikuwa na askari.
No.
So waliposhikwa wakapatikana wako na bunduki mbili. Walipohojiwa wakasema kitu walikuwa wamekuja kufanya. Another one was in Kibera.
Walikuwa wananijua, ni vijana wananijua, tulikuwa tunafanya story.
Naam.
Then obviously nilikuwa nafanya story positive zile zinawafurahisha. This particular day mtu aliniuza kwa sababu ya post election, katika newsroom kulikuwa na mgawanyiko, hawa na wale. So nilipoenda Kibera nikaleta picha zangu, but the caption ilikuwa mbaya. Huyu jamaa alifanya caption ya kufavor watu wao. Sorry to say in the media, but alifanya favor ya kufanya ya ku favor watu wao.
Favor
So kesho in the morning vijana wale niliwapiga picha walikuwa wana gazeti wananisubiri. So nilipofika pale mimi sikuwa nimeona gazeti, niambia uti kuja. Wakaniweka kwenye vichochoro, wakachomoa bunduki wakaniwekea kwa kichwa na alama mpaka sasa hivi. But walisema hatutakuua kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Umeexplain. Then those are some of the challenges tumereceive. Sio moja tu, ni nyingi na muda hautaturuhusu, but ni serious, hizo vitu zina happen. But again zinaweza kudiscourage, lakini mimi hazikuni discourage. Still niko sure nitaendelea kunyang'anywa kamera, but sita stop kutell the stories. Yeah, in one way or another nitaendelea kutell the stories. Politician, umeuliza kama kuna politician ameniwarn.
Ndio.
Wengi wamempigia simu personally. Ya politicians wakubwa kwenye serikali ya leo walinipigia simu wakaniambia, bado unapiga picha za siasa? Nimeretire,
Umeretire. Umestaafu.
nimestaafu. Ah, we tulia. Kwa nini ina happen? Nakumbuka post election violence, tulikuwa karibu wapigaji picha wachache wale tuli showcase post election violence in the worst form. Thomas Mukoya, Boniface Mwangi,
Boniface Mwangi huyu wa Picha Mtaani.
Boniface, mimi Boniface, Charles, hii jina ingine sijui, Charles Kimani, Nur Hamisi, wengi watu wa AFP nao wao walikuwa katika level nyingine because walikuwa protected, unlike us wale tulikuwa tunafanyia local media. Saa zingine tulikuwa tunakuja tunasema tumenyang'anywa kamera, hakuna mtu anashughulika na kuuliza huku toka na picha. So hizo zingeweza discourage, and that's why working for as a photographer kwa media houses zetu zina changamoto zake, huenda zikaku kudiscourage, but mpigaji picha afai kuwa discouraged. Yeah, you are beyond the media houses, you are bigger than the media houses. So because the stories ziko nje, so even kama huko media houses,
No.
ni jukumu lako kuendelea kuonyesha dunia kwamba haya ndio yanafanyika katika ulimwengu wetu wa sahii.
Status.
Yeah.
Nigusie kidogo kwa ajili sasa, we vile ulikuwa mpiga picha ama we ni mpiga picha hodari na ulikuwa unafanya na Nation Media Group. Najua kuna wakati fulani umeshawahi tu na uende ufanye kazi ama uende upige picha pale Ikulu ya Rais. Ilikuwa ni enzi za Kibaki.
Kibaki, Uhuru, Raila, hawa wapigaji wanasiasa wote ni mwakama.
Kuna wakati fulani mwenda zake Mama Lucy Kibaki, Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Kuna wakati fulani aliwahi zingua ama zinguana na waandishi wa habari. Sijui wewe ulikuwa miongoni mwao?
State House Nairobi ilikuwa tunapiga picha alafu kitu ilifanyika hapo katikati, then mtu alizabwa kofi na sisi wapigaji picha tulikuwa pale, tukapiga picha haraka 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 haraka, then ikawa wapigaji picha wamepiga picha. So hizo picha zilifaa zisionekane na Wakenya.
So tulienda tukawekwa mahali ili hizo picha zisionekane.
Yes.
Tulijaribu kuguswa kidogo.